Mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyejalia asubuhi ya leo kukutana hapa tukiwa wazima wa afya na furaha. Aidha, tunamtakia ziada za kheri Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipekee tunakushukuru wewe kwa uamuzi wako wa kuacha majukumu mengine kuja kutuona na kusikiliza changamoto zetu, ikiwezekana uweze kuzitatua. Kwa niaba ya wazazi, walimu na wanafunzi tunasema asante sana. Ndugu mgeni rasmi, Chuo cha Ummy Madrasa kilianzishwa mwaka 2019 kikiwa na walimu watano, wanaume wawili na wanawake watatu na wanafunzi 42. Kati yao wanaume walikuwa 14 na wanawake walikuwa ni 28. Na leo hii kina walimu 12, kati yao wanaume wanne na wanawake nane. Kina jumla ya wanafunzi 203 wenye umri wa kuanzia miaka 4 hadi miaka 14, wakiwemo wanaume 81 na wanawake 122. Ndugu mgeni rasmi, chuo hiki kimejengwa na mfadhili, kina vyumba vitatu vya kusomea, ukumbi kwa ajili ya mihadhara ya kidini katika kipindi cha mvua, nyumba moja ya mwalimu, vyoo pamoja na kisima cha maji safi na salama. Chuo hichi kinafundisha masomo mbalimbali yakiwemo kuhifadhisha Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fiqhi pamoja na somo la lugha ya Kiarabu hadi tatu, ambao wengi wao ni wanasoma darasa la kwanza hadi darasa la tatu. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa changamoto ni pamoja na wazazi kushindwa kulipa ada ya shilingi 2000 kwa kila mzazi kwa kila mwezi, gharama za ulipaji umeme kwa matumizi mbalimbali ikiwemo upandishaji wa maji kwenye tenki kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi, kukosekana kwa masahafu na vitabu vya kufunzia, kanzu na kofia kwa wanafunzi wa kiume, mashungi na mabaibui kwa wanafunzi wa kike, kukosa watu wa kusaidia katika sherehe zetu mbalimbali zikiwemo kama vile maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, sherehe za Maulid ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mashindano ya tahfidhi al-Qur'an. Ndugu mgeni rasmi, chuo hakina mfadhili wa kuwasaidia walimu kupata angalau sabuni, na ukizingatia kuwa na wao wana familia na watoto wanawategemea. Hivyo tunakuomba utusaidie kutatua changamoto hizi ili watoto wasome elimu ya kiroho itakayowafanya kumjua muumba wao na watakaoweza kulisaidia taifa lao kwa kuwa viongozi bora wa kidini. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, nchi yetu inakabiliwa na zoezi la uchaguzi unaojumuisha wagombea urais, wabunge na wawakilishi pamoja na madiwani. Na tunaelewa kuwa wewe ni mgombea wa urais kupitia chama cha ADC. Hivyo tunakuomba wewe na viongozi wenzako, muda utakapofika, mufanye kampeni za kistaarabu zitakazoifanya nchi yetu kuwa na amani na utulivu, huku mkitambua kuwa amani ikitoweka, wahanga wakubwa ni hawa wanawake na watoto. Sambamba na hayo, tunamuomba Mwenyezi Mungu akupe hekima na busara, akipe mafanikio chama chako, ikiwezekana kishike madaraka ya kuiongoza visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Asante sana mheshimiwa, asante kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Asanteni.